Watu wanne wamefariki dunia na wengine 14 kujeruhiwa kufuatia ajali ya gari iliyotokea katika barabara ya Kaliua Kigoma, eneo la Kazilambwa, kata ya Usinge, ikihusisha basi la kampuni ya DMA lililokuwa likitoka jijini Mwanza kuelekea mkoani Kigoma. Mwanahabari wetu Pendo Salu anaripoti.
Kufuatia ajali hii ambayo imetokea jana jioni, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Kaliua Abel Busalama amethibitisha kutokea kwa ajali hii, ambapo amewataka madereva kuzingatia sheria za barabarani ili kuepuka matukio kama haya.
Mahojiano ya polisi walioyafanya katika eneo hili hapa, ajali hii imesababishwa na mwendo kasi wa dereva, kwamba dereva alikuwa na mwendo mkubwa kiasi kwamba akashindwa kumudu kuliendesha gari lake, likatoka barabarani likagonga miti na hatimaye likalala kama ambavyo linaonekana hapa. Kwa hiyo ni kuomba madereva wanaendesha magari yao kulingana na hali ya barabara ilivyo, lakini vile vile na wenye mabasi wanatakiwa wafanye matengenezo mazuri, kwa sababu haingii akilini tairi zote za mbele kuweza kuchomoka kirahisi rahisi tu katika eneo kama hili hapa.
Nao baadhi ya wananchi wanaoishi jirani na eneo hili wanaelezea hali ilivyokuwa.
Tuanza kwa kusaidia pale kutema nani kukata nani miti ile nani kwa nani walikuwa nani watu. Ilikuwa na askari wanatambia ndani katema miti haya. Tukakuta watu wanne walifariki wanne.
Kaona kila mtu anazagaa, yule tena mengine na kufa pale. Wengine wanaondoka, tukaanza kuwaokoa, kuwatoa mmoja mmoja. Tukawatoa, tukawapeleka pale.
Dr. Aristides Rafaeli ni mganga mkuu wa wilaya ya Kaliua, anabainisha hali ya majeruhi ambao wamelazimika kupelekwa katika hospitali ya wilaya ya Urambo kutokana na changamoto ya ukosefu wa hospitali ya wilaya hapa Kaliua.
Pale tuweza kuhudumia majeruhi kama 14 tuliwapata pale, lakini walikuwa katika serious zaidi walikuwa ni kama watatu. Kwa tumeshawapa first aid na tunaamini wataendelea kuwa vizuri tu. Ya maiti zilikuwa ni 4 ambao wamekufa pale pale katika eneo la tukio, ambao ni wanaume watatu na mwanamke mmoja, wote ni watu wazima. Kwa bahati mbaya hatujapata majina yao bado, wote wamepelekwa katika hospitali ya Urambo kwa ajili ya kuhifadhi zile miili. Huko kwa sana of course ni changamoto.
Kutoka Kaliua Tabora, Pendo Salu, Channel 10.